Na kuomba msikilizaji simama na kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill namba ni 625625, account number ni 012450 85 21 7800. Paybill number ni 625625, account number ni 012450 8521 7800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Wakati huu ni wakati mwafaka sana wa kupokea Chemsha Bongo asubuhi ya namna hii, wakati ambapo narauka ni wakati wa kupokea chemsha bongo, ili unapochemsha bongo lako unakuwa na nafasi nzuri sana ya kupiga nasema forward ever, backwards never. Wakati ambapo unapokea tu chemsha bongo, unanoa akili yako kujua kwamba ni mbele kabisa, hakuna kurudi nyuma. Ya wacha kurudi nyuma. Wakati ambapo unaangalia nyuma unajipotezea fursa. Ni mbele mbele, tunasonga tukisonga mbele. Na asubuhi ya namna hii, we are here to impact you, to empower you and to inspire you. Wakati ambapo message hizi zinakuja ni kwa sababu zinataka kuweza kuweka katika nafasi nzuri sana ya kuweza kuwa na uelewa wa kusonga mbele kwenye majukumu yako ya kila siku na lile ambalo unalifanya kwamba unalitilia bidii. Sasa kwenye chemsha bongo ya siku ya leo, kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu anayejenga gorofa. Kuna tofauti kubwa sana ya mtu anayejenga gorofa na yule anayejenga nyumba ya kawaida. Kuna tofauti kubwa sana ya mtu anayejenga gorofa na yule anayejenga nyumba ya kawaida. Kuna tofauti kubwa sana ya mtu anayejenga gorofa na mtu anayejenga nyumba ya kawaida. Ni vitu ambavyo namna hiyo, wakati mwingine unapopokea ujumbe kama huu utauchukulia tu ni ujumbe wa kawaida, na unaweza kuuchukulia kwamba hapana. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu anayejenga gorofa na mtu anayejenga nyumba ya kawaida. Ya mtu anayejenga gorofa anakaa namna gani? Ya mtu anayejenga gorofa anatakiwa achimbe msingi mrefu kwenda chini kabla hajaanza kuinua gorofa lake juu. Ya hivyo wakati huyu mwingine anapokuwa anajenga nyumba ya kawaida, atakapokuwa tayari anakaribia hata kuwezeka ile nyumba, unaweza kukumbana na yule anayejenga gorofa bado yuko kwenye msingi, pale kwenye msingi. Ila siku akianza kuinua gorofa lake, kila mtu atashangaa urefu wa juu atakaoenda nao. Kwenye maisha ndivyo ilivyo. If for instance I can say this, if you want to go so high, you need to go so deep. If you want to go so high, you need to go so deep. Wazazi wangu walikuwa wanapenda sana kutumia msemo huu. Unataka kwenda juu mbali sana. Ya? Wanasema bana, wenakosoma kuna duki Ulaya. Mama alikuwa anapenda kutuimbia kuimba huu wimbo sana. Marehemu mamangu mzazi mwenda zake Queen Elizabeth Endesha General alikuwa anapenda kuimba huu wimbo sana. Kwena kosome kuraduki Ulaya. Alikuwa anapenda kutuimbia kuimba huu wimbo na kuweka mawazoni mwetu kwamba tuwe na tuweze kwenda hata kufika Ulaya. Wakati unakuwa wale watoto wadogo sana. Ya, hizo ndoto zipo katika fikra wakati ambao unakaa hivi unafikiria kwamba alikuwa anazungumza nini? Kwenda akosome kuraduki Ulaya. Tunataka kuenda hadi viwango vya kufika Ulaya. Kama unataka kwenda juu sana, ni lazima ukubali kwenda chini sana. Hata wakati mwingine mimi wakati ambapo napenda sana hata wakati ambapo napata kwamba unajua unaweza kutana na watu wasiwe kujua kwamba huyu ni Cantona Joseph anayepita hapa. No, kwa sababu gani? Ninapenda sana kunyenyekea kwenye msalaba. Kama kwenda juu sana, ni lazima ukubali kwenda chini sana. Ni lazima ufanye kitu cha utofauti kitakachokujengea future imara. Future imara haiwezi kuja wakati ambapo wewe umelegea tu unasema kwamba haya mimi niko na future. Future inatengenezwa. Future inatengenezwa.
Baba yangu mgane Benjamin Endesha Senior hupenda kusema kila wakati, future inatengenezwa. Hakuna wakati ambapo utapata future inakaa tu ni future, hapana. Future inatengenezwa. Future inatengenezwa. Kuna baadhi ya misemo ambayo imeniongoza sana katika maisha yangu ambayo mimi hupenda kuitumia sana. Misemo. Kuna msemo mmoja ambao mimi hupenda kuutumia sana. Huu msemo umenisaidia sana. Yeah, a progressive person learns from the past but he does not live there. Live in the present but he does not accommodate. Anticipate the future but does not wait. He is proactive and he goes for it. But he does not live there. Live in the present but he does not accommodate. Anticipate the future but does not wait. He is proactive and goes for it. He is proactive and he goes for it. Ambapo haufanyi chochote kuelekea kule kufaulu. Hauwezi. Ni lazima ufanye kitu cha utofauti kitakachokujengea future imara. Ukweli wanajenga maisha ambayo ni kama nyumba ya kawaida. Watu wengi ambao wanakuzunguka wanajenga nyumba ambazo ni za kawaida na yanayofanana na ghorofa. Lazima ukubali kuonekana unachelewa kwenye baadhi ya mambo. Hii inamaanisha utalazimika kufanya vitu vya utofauti na kuwa tayari kusubiri. Patience. Patience. You want a good husband? Patience. You want a good wife? Patience. You want your profession to adventure in your profession? Patience. You want your vision to grow? Patience. Unatakiwa kuwekeza wakati wengine wanaenda kununua nguo mpya, wanaenda na fashion. Wewe sasa unawekeza tu, unawekeza tu, unawekeza tu. Watu wanaenda kununua nguo mpya, wanavaa vizuri, wewe wekeza tu. Unatakiwa kusoma vitabu wakati wengine wanaangalia movie na kupiga story. Ya, umerudi kwa darasa unasoma. Ya, unapambana na vitabu wakati ambapo wengine wanaangalia movie na stories wanazipiga. Unatakiwa uanzishe biashara yako wakati wenzako wamesharidhika na mshahara wanaopata. Wewe ndio unaanzisha biashara wakati ambapo watu wameridhika na mshahara ambao wanaopata. Unachofanya kuanzia unapoamka hadi unapoenda kulala kitajulisha kama unajenga maisha ghorofa ama maisha ya kawaida. How do you program yourself unapoanza asubuhi hadi unapoenda kulala? How do you program yourself? Una program yourself namna gani? Yeah? Ukijiona unapoteza muda ovyo, unaingia tu kwenye masuala ambayo hayafai. Yeah? Wewe tu ni umbea tu, umbea tu. Unalalamika, unasema utafanya na hakuna unachofanya, ujue unajenga maisha ya kawaida. Tena ni kama nyumba ya udongo. Unajenga nyumba ya udongo, nyumba ya kawaida. Ukitaka kujenga maisha ya ghorofa, jifunze kitu kipya leo. Chukua hatua kuelekea ndoto yako. Usiwe ni mtu wa kulalamika, bali tafuta suluhisho kwa kila changamoto. Leo ningependa kuuliza swali. Je, leo utajiunga na wanaojenga maisha ya ghorofa ama wale wanaojenga maisha ya kawaida? Wakati mwingine mimi ni huwa napenda sana kuzungumza, kukushauri ili kesho uweze kukumbuka kwamba nilikusaidia mahali. A progressive person learns from the past, but he does not live there. Live in the present, but he does not accommodate. Anticipate the future, but he does not wait. He is proactive and goes for it. Na hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo.